Kama wewe ni mmoja kati ya wafuatiliaji wa mtandao wa Instagram, of course utakuwa umefahamu moja kati ya big story ambayo ilikuwa ikibang sana ndani ya wiki hii ni kuhusiana na mama Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abdul, baada ya lile sakata la kusema kwamba Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul bali ni mtoto wa Mzee Nyange. Sasa tukihamia upande wa pili, tunakuja kukutana na moja kati ya big story kumhusu mtu mzima Harmonize, Konde Boy, Uncle Nchumari na majina mengine mengi sana ambayo yanaweza kumtambulisha. Tukirudisha masaa nyuma kidogo, tutakumbuka kwamba kuna siku moja Harmonize aliweza kuposti moja kati ya posti ambayo ilikuwa ikisema kwamba ninaombeni munichagulie binti gani wa kike ambaye anaweza kuiwakilisha Konde Gang kama mwanamke pekee ama msanii pekee wa kike kutokea Konde Gang. Sasa majina yalikuwa ni mengi sana, wengi waliweza kummention Ruby, wakammention Nandy, wengine wakaweza kummention Zuchu. Sasa hiyo story ilikuwa imeanzia hivyo, hatimaye baada ya masaa kadhaa Harmonize akaweza kurejea tena na kuandika kwamba nahitaji ambaye anaweza akampata binti huyu. Aliweza kumposti binti anayefahamika kama Angela TZ aliyekuwa akiimba cover ya nyimbo ya Ruby. Sasa hiyo ilikuwa ndio safari ya kwanza kuweza kukutana yeye pamoja na huyo Angela ambaye for a long time alikuwa yeye maisha yake ni kuimba cover za wasanii na yeye alikuwa hana nyimbo yake hata moja. Sasa Harmonize aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ukihitaji watu wamtagi yule binti aweze kupatikana, ajue ni nani ili aweze kukutana naye, ajue jinsi gani anaweza kumsaidia. Sasa baada ya kuwa na sintofahamu kubwa, baada ya kukutana naye, kulikuwa kuna interview na waandishi wa habari, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho aliweza kukipromise ni kwamba atamsaidia binti huyo. Na kama hamfahamu, Angela ni binti ambaye amezaliwa na ulemavu, kwa hiyo hajachukulia kama ulemavu wake ni tatizo na kikwazo katika maisha yake, kwamba akate tamaa. Zaidi zaidi hajakata tamaa na ameweza kufikia hapa ambapo siku ya leo ameweza kufika. Sasa Harmonize kupitia peji yake ya Instagram siku ya leo ameweza kuandika ujumbe mrefu pamoja ukisindikizwa na picha ya Angela ambayo imeweza kumuonesha Angela akiwa amekuwa makeup ama akiwa amepakwa makeup vizuri sana. Ameandika kwamba niliuambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea na hakuna mwenye haki ya kuikosoa, iwe kwenye jua mvua. Nitahakikisha kipaji chake kinawafikia. Mtaamua nyinyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021, It's Worldwide Sound. Nina imani itamfungulia milango mingi na kufikia ndoto yake alokimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu. Huenda ingekuwa ni sababu ya kukata tamaa na ukizingatia ni mtoto wa kike. Tafadhali sema neno lolote la kumtakia safari njema katika kuikimbilia ndoto yake iliyo moyoni mwake. Akaweza kumtagi Angela TZ na picha imeweza kupigwa na Bernard Atilio. Sasa katika hiyo comment kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kucomment katika kile ambacho Harmonize ameweza kukiposti. Angela mwenyewe akaja akarespondi na kureply kwamba Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kunikutanisha na huyu kaka Harmonize. Kupitia yeye umeniheshimisha kwa kweli, nina furaha ambayo sikuwahi kuipata mwanzo. Maisha yangu yalikuwa ya kutengwa kutokana na ulemavu niliokuwa nao. Amani na furaha nilionayo kwa sasa siwezi elezea. Nashukuru Mungu, nashukuru Harmonize TZ. Harmonize aliweza kureply kwa kuandika I love you Angela. Country Boy yeye aliweza kuweka alama ya vidole tu, huyo akasepa zake. Official Chidi aliandika Queen, lakini Kamanda Mkavu ama Kwisa yeye ndiye aliweza kuleta tafrani na kuandika mbona kama Zuchu. Sasa kama ambavyo unafahamu kwa sasa Zuchu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na akiwa amesindikizwa na ngoma yake ya Sukari ambayo yeye ameweza kuiachia siku za hivi karibuni. Angela amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa upande mmoja ama upande mwingine wamekuwa wakifananishwa sana na Zuchu katika kile ambacho sisi tunaita ushindani. Kama unavyofahamu, zamani kulikuwa kuna Ruby, kulikuwepo na Nandy, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri, kulikuwepo na Maua Sama.
Sasa kulikuwa kuna mtanange wa kushindanishwa Maua Sama, Ruby pamoja na Nandy. Sasa hivi kitu ambacho kimekuja na kuwapo ni kufananishwa ama kushindanishwa kwa Anjella pamoja na Zuchu ambaye anafanya vizuri sana kupitia record label ya Wasafi ama akiwa chini ya record label ya Wasafi. Sasa kitu ambacho mpaka sasa hivi mashabiki wengi wamekuwa wakiwa na uchu sana kuweza kukifahamu na kuona ni jinsi gani Anjella atakuja na ujio wa nyimbo gani, nyimbo ya aina gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakicomment kwa kusema kwamba tumechoka taarabu, tunahitaji muziki wa aina nyingine. Sasa watu wamekuwa wakicomment na kumention kama muziki wa Zuchu ni taarabu. Sasa sijajua kama wewe mpenzi mfuatiliaji wa Real Time TV unazungumziaje katika hilo? Je, wewe muziki wa Zuchu unauonaje? Je, nini matarajio yako baada ya ujio wa Anjella pamoja na Zuchu, Maua Sama, Nandy? Unadhani gemu ya Bongo Flava itachangamka kutokana na wanawake kuweza kuongezeka katika muziki wa Bongo Flava? Sasa hivi tunaona wasanii wengi wa kike wamekuwa na mwamko wa kuja na kufanya muziki. Tunaona wakina Official Nai, tunaona wakina Lulu Diva, tunaona wakina Nandela ama Nandy, tunaona wakina Maua Sama, wakina Ruby na wengine wengi sana ambao wanakuja vizuri sana na kufanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako kuhusiana na muziki wa Bongo Flava? Matarajio ambayo wewe unatarajia, je, Anjella atakuja kuwa ni mmoja kati ya watu ambao watatizamwa kwa jicho la upana sana, ama nini mtizamo wako katika ujio wa binti huyu ambaye mpaka sasa yuko bega kwa bega na Harmonize katika kutaka kurejesha muziki wa Bongo Flava katika radha tofauti ambayo sisi tumeweza kuizoea? Na sasa nikizungumzia hivi nadhani tunakuwa tunaelewana kwa nani ambaye ana power, nani anafanya vizuri kwa sasa. Wapo wengi wanaofanya vizuri, lakini who is the best ni swali ambalo linabaki kichwani na katika ufikiri wa watu wengi zaidi. Enjoy kuwa nasi kila siku, na hiyo ni moja kati ya posti ambayo ameweza kuiposti Harmonize siku ya leo kuweza kumuonesha Anjella katika ujio mpya ambao tunatarajia wanaweza kaachia nyimbo muda wowote ule, na nyimbo ndiyo inaweza kutupa tafsiri ya nani mkali, nani amekuja kumziba mwenzake. Sasa nafasi ni yako kuweza kucomment na kutuambia ni kitu gani katika maono yako wewe unakitizama. Je, muziki unaenda wapi? Nini matokeo ya ujio wa Anjella chini ya Harmonize? Yote tunakuachia wewe kuweza kutuachia comment na maoni yako kwamba ni kitu gani ambacho wewe una wish endapo kuwa Anjella atakifanya, it's gonna be the best one. Shukrani sana. Hii inaitwa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali kila siku, tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy, this is a bang ya Real Time TV.
It sound right, boy.